Asante sana mtazamaji wa Costa TV tama kuyafuatilia matangazo haya. Usiache tu kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata taarifa zetu. Leo tumekuletea taarifa kwa wachezaji ambao hawana furaha katika klabu zao. Wapo wachezaji ambao hawana furaha ndani ya klabu zao, ndio ambao leo tunawazungumzia hapa kupitia matangazo haya. Kumbuka tunadhaminiwa kwa udhamini mnono kabisa wa Beniabati Sekondari ama Beniubeti Sekondari Kivule Matembele ya Pili, shule bora kabisa ya sekondari. Namba zao zinapita hapo chini, mpeleke mwanao akapata elimu bora katika viwango vya kimataifa. Tutazungumzia Yanga na Simba kwa wale wachezaji ambao hawana furaha, lakini tutaanza na kwa ujumla wake pale Young Africans, wachezaji gani ambao hawana furaha? Tunaanza kwa taarifa tukimzungumzia hivi anavyotajwa katika vyombo vya habari Kibwana Shomari. Kibwana Shomari hana furaha kabisa pale Jangwani, na kuna wakati anafikiri ingewezekana basi atoke pale Jangwani, pengine aende kwenye klabu yoyote ile akashindanie namba. Maanake pale Jangwani Kibwana Shomari amekosa nafasi kabisa kuaminiwa. Kwa hiyo Kibwana Shomari pia anakuwa ni mchezaji ambaye anaingia kwenye wachezaji ambao hawana furaha ndani ya klabu kubwa hususan Yanga na Simba. Na tangu kuja kwa Miguel Gamondi, kama nilivyozungumza kwenye taarifa iliyopita hapo chini, ni kwamba yeye amekuwa hamtumii sana Kibwana Shomari, badala yake amekuwa akitumia Yao Kouassi ambaye wakati anatua pale Young Africans, Kibwana Shomari mwenyewe alisikika akisema kazini kwake kuna kazi, akasema kazini kwangu kuna kazi. Kwa hiyo ni wazi kabisa Kibwana Shomari ana furaha pale Jangwani, na hata ukiangalia jinsi ambavyo ni mchezaji mzuri, hakuna asiyejua ubora wa Kibwana Shomari, lakini sasa tuseme tu mtindo, muundo, mfumo wa Gamondi anavyoitumia anavyoifanya Yanga icheze, basi ni kabisa kabisa Kibwana Shomari anaonekana haingii kwenye mfumo, na ndio maana unaona akikosekana Yao Kouassi namba 2 wa Young Africans, lakini bado yupo radhi amtumie Dennis Nkane kama pandikizi, kama kiraka ambaye atacheza katika nafasi hiyo. Na unakumbuka Dennis Nkane amecheza mechi kadhaa hapa, lakini ikiwa pia mechi na ile Singida Black Stars ambapo Young Africans ilishinda kule visiwani Zanzibar, na hata katika huu mchezo ambapo Yanga imecheza na Tabora, Dickson Job ikitajwa kama vile ambavyo hajaonekana katika ule mchezo akiwa na kadi tatu za njano, lakini vile vile pia Baka ambaye yeye alikula umeme katika ile mechi ya mchezo na Azam FC naye hakucheza. Kwa hiyo kukawa na gap kubwa katika safu ya ulinzi ya Young Africans kupelekea Kibwana Shomari, watu waliamini angecheza, lakini bado Kibwana Shomari hajacheza, badala yake akacheza Dennis Nkane, na Dennis Nkane huyo huyo alisababisha bao, kama sikumbuki vizuri ama nalikumbuka vizuri, ni bao la pili au la tatu ambalo alikanyaga mpira vibaya wakati mpira unakuja ukampita bahati mbaya, mara baada ya kumpita ukamkuta Yacouba Songne, na Yacouba Songne alipoupata tu ule mpira akatoa assist kule, watu wa Tabora wakaweka wakamaliza. Kwa hiyo ni nini maana yake? Ni kwamba ni mchezaji ambaye binafsi tunasikitika tu kwamba kutomuona akicheza, kwa sababu ni mchezaji mwenye quality kubwa sana ambaye kama angecheza maana yake ingekuwa ni faida kubwa kwanza kwa Young Africans, lakini vile vile pia kwa sababu ni Mtanzania ingekuwa ni faida kubwa kwa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kutokana na quality yake ama ubora wake Kibwana Shomari. Kwa hiyo huyu sasa, na taarifa zinavyozungumza kama vile tulivyoeleza kwamba ameomba kuondoka katika dirisha dogo la usajili, ikiwezekana aondoke aende kutafuta malisho mengine. Na miaka kadhaa hivi karibuni akiwa na Nabi, wakati anacheza sana Kibwana Shomari, pamoja na hana urefu mkubwa, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye wa kutumainiwa sana, mbavu mbili, mbavu ya kulia hatari sana, moto Kibwana Shomari. Ilifika wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakasogea wakasafiri mpaka kijijini kwao kuweza kupata kandarasi yake, lakini bado mambo yalikuwa magumu. Mara baada ya kuja Gamondi, yeye ameonekana sio kocha mzuri ambaye anaweza akamtumia Kibwana Shomari, ama sio kocha ambaye anatamani kuona mchezaji kama Kibwana Shomari. That's why ukaona amemwacha nafasi ambayo inachezwa sana Yao Kouassi, lakini vile vile pia inachezwa Na Dennis Nkane na wachezaji wengineo ambao watakuwa wakizima. Kuna wakati na Dickson Job mwenyewe, kuna wakati anasogezwa mpaka namba 2 ili mradi tuweze kufiti lile pengo. Lakini mbali na Kibwana Shomari tunaona pale Yanga watu wengi hawazungumzi, lakini Jonas Mkude Nungunungu pale pia anaingia katika wachezaji ambao hawana furaha. Ni Jonas Mkude hana furaha Young Africans. Nitakutajia hao tu kwanza. Jonas Mkude ukiangalia tangu ametua kwa Young Africans amekuwa ni mchezaji ambaye anakosa nafasi kwa muda mrefu na ana mechi chache ambazo anakuwa akicheza, pamoja na ubora wake na quality yake ikiwa juu sana katika kile ambacho watu wanakiamini, lakini bado Jonas Mkude Nungunungu amekuwa si mchezaji wa kutegemewa kabisa, amekuwa hana ubora mkubwa pale Yanga kwa sababu ukimwangalia Khalid Aucho ni mtu ambaye amekuwa anaamini kwamba yeye katika ubora wake ndio ambao unamfanya acheze, na ni kweli katika siku za hivi karibuni ama tangu Khalid Aucho ametua pale Young Africans ni mchezaji mwenye quality hali ya juu, hakuna ambaye anaweza akamweka bench, hata kama angekuwa ni kocha wa namna gani anakuja pale Young Africans, bado ukweli ungebaki kuwa bora tu kwamba Khalid Aucho anaanza katika safu ya Young Africans, kikosi cha kwanza kile ambacho kinaanza mchezo huo. Kwa hiyo Jonas Mkude hana furaha, na zipo taarifa ambazo kuna wakati inaelezwa pamoja hapa juzi kati inasadikika alikuwa na kesi fulani ambayo alikuwa anaidai Simba kwa kutumia picha yake wakati wa utambulisho na vitu vingine, na mkataba wake kumbe ulishaisha, mambo yakawa hivi, sintofahamu hapa na pale, lakini inaonekana kwamba kuna wakati anatamani hata pengine nyakati zingerudi, arudi kule kwa wekundu wa Msimbazi Simba akakipiga kwa wingi, kwa sababu kule kwa wekundu wa Msimbazi Simba Jonas Mkude alikuwa anaanza, anacheza, anazima katikati, lakini alipokuja Young Africans Jonas Mkude amekuwa ni mchezaji ambaye hana furaha kabisa, na hivi tunavyozungumza zipo taarifa kwenye dirisha dogo la usajili huenda Yanga wakamtoa basi, kwa sababu ni mchezaji ambaye hatumiki yeah. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kweli anapitia wakati mgumu sana kutokana na kutocheza pale kwa Young Africans. Jonas Mkude ni moja ya wachezaji wazuri sana ambao walikuwa wanazima hata timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, lakini kwa sasa nafikiri pia umri nao unaenda, kwa hiyo hakuna tena ambaye anamtegemea ama kumtumaini kama alivyokuwa anatumainiwa hapo mwanzoni, kutokana na kile ambacho alikuwa anakitoa ama anakiofa kwa Simba kwa wakati ule, lakini vile vile pia alichokuwa anakiofa kwa timu ya taifa Tanzania. Huyo ni Jonas Mkude. Tuje sasa upande wa pili wa wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji gani ambaye hana furaha? Kwa Simba moja kwa moja ni wazi, ningependa tu kumzungumzia kwa mapana zaidi Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma ambaye amecheza vilabu vikubwa sana barani Afrika, katika falme za Kiarabu, kwa Arabuni, Misri na maeneo tofauti tofauti. Lakini tangu ametua kwa wekundu wa Msimbazi Simba, msimu wa kwanza alionekana ni mchezaji mwenye furaha sana, lakini msimu huu hana furaha. Tangu Fadlu amekuja, ni wazi amekuwa haanzi, yani sio tu kuanza, mechi inaisha, Fabrice Ngoma amekuwa sio mchezaji wa kutegemewa tena kama vile ambavyo mwanzoni Simba alikuwa anamtegemea, na ndio maana unaona mara nyingi sasa hivi Simba katika nafasi ya Fabrice Ngoma amekuwa akitumia viungo wengi washambuliaji wamekuwa wakitumika hapo. Ukiangalia quality ya Deborah Fernandez Mavambo ambaye tangu ametoa kwa wekundu wa Msimbazi Simba ndiye mchezaji ambaye ukimtizama Deborah Fernandez Mavambo ni mchezaji ambaye anaweza akacheza klabu yoyote katika ligi kuu soka Tanzania bara. Yaani nini ninamaanisha? Kwamba akienda Young Africans Mavambo anaanza, kuna watu watakaa benchi pale, lakini akienda Azam FC Mavambo ataanza. Huku kule alipo Simba manake anaanza. Kwa hiyo manake ni nini? Ni kwamba ni mchezaji mwenye quality hali ya juu. Kwa hiyo amekutana na kigingi kikubwa sana Fabrice Ngoma, na ndio maana unaona wakati Simba inafungwa hata goli 1-0 juzi, kuna mwandishi alipatia vizuri sana, nimpongeze, alipiga picha fulani ambayo ilimnasa Fabrice Ngoma anamtizama Engineer Hersi kana kwamba kama anataka kumpa ishara kwamba nataka nije Yanga, nataka niende Yanga.
Ishara ya picha. Sisi mara nyingi tunafuatilia habari picha jinsi ambavyo zinazungumza, na watu wakazungumza wakatania wakasema furaha anayoipata injinia akiwa Yanga na furaha ambayo injinia anawapa wachezaji wake wakiwa Yanga, Fabrice Ngoma pale Simba anaikosa. Daso anatamani sana pengine angeweza kuwepo. Kwa hiyo tunamuona Fabrice Ngoma pia na yeye hana furaha pale kwa Simba, kwa sababu ambaye ameingia pale Simba Deborah Fernandez ana ubora zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anapitia wakati mgumu, na kuna wakati hata Simba wenyewe kana kwamba wanatamani waachane na Fabrice Ngoma, mara wanasema hana kasi, na ni mchezaji ambaye ukiangalia katika mechi ambazo katika msimu uliopita Simba ilifanya vizuri sana, alikuwa anaiokoa dakika za mwisho, dakika za lala salama. Fabrice Ngoma amekuwa akiokoa sana Simba, lakini kwa msimu huu tunaona si mchezaji tena wa kutumainiwa, si mchezaji pia tena wa kutegemewa. Kwa hiyo huyu naye tunamweka katika orodha ya mchezaji ambaye hana furaha. Lakini yupo mchezaji pia anaitwa Duchu, bwana mdogo yule, tangu ametua Simba hana furaha kabisa, hana amani kabisa, mpaka unatizama unaona bwana mdogo ana struggle sana, lakini wapo sasa hivi kina Karabaka Saleh ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kule visiwani Zanzibar, hawana furaha pia pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kwa wachezaji hawa ambao nimewataja, nafikiri ingekuwa jambo la heri sana kama wanakosa namba kwa vilabu vyao, yaani Simba na Yanga, ni wazi wangetakiwa kutoka katika hivyo vilabu waende wakakutana na changamoto zingine. Bila vizuri, yaani Fabrice Ngoma atoke pale Simba aende akapambanie changamoto nyingine, Kibwana Shomari atoke pale Yanga aende akapambanie changamoto nyingine. Hawa kina Duchu kina Karabaka pia nao wanatakiwa kutoka kwenda kutafuta changamoto nyingine ili wacheze, kwa sababu mpira wetu kwa kadri ambavyo unakuwa unakaa hautumiki, mpira unaisha, au si bwana? Na hao ni wachezaji wakubwa. Na hata Jonas Mkude naye kama vipi atoke pale Yanga aende klabu nyingine akacheze. Uelewa vizuri. Mimi nampongeza sana mtu kama John Bocco. John Bocco, Simba wanataka kumstafisha John Bocco, lakini yeye akasema hapana, mimi bado nacheza. Akatoka JKT Tanzania wakamwona, na ndio striker wao bora kwa sasa. Kwa hiyo wachezaji hao wanaokosa namba wasiogope kutoka, wanatakiwa kutoka kwenda kupambania changamoto nyingine. Sasa nije katika hoja nyingine, kati ya Simba na Yanga, yupi mwenye kikosi kipana? Hiyo nayo inaweza ikawa ni hoja nyingine, kwa sababu ukiangalia Young Africans wamecheza na Tabora, wamecheza pia na Azam FC. Katika michezo hii miwili ambayo ilivuta taswira kwamba ni klabu ya namna gani, iliteseka sana Yanga, iliwakosa wachezaji wachache tu. Manake hivi vilabu vyote Simba na Yanga kwa hapa vilipo bado havina vikosi vipana, wana vikosi vya kawaida ambavyo wanaweza wakashindana wao kwa wao tu. Lakini timu yenye kikosi kipana, akitoka Dickson Job, akitoka Ibrahim Bacca, umeelewa vizuri, akitoka Yokwas, kuna wachezaji wengine waliotakiwa kuingia pale, kina Andabwile wawepo katika quality ile ile, lakini kama wakiwa wanaingia hawaonyeshi ubora ule ule ambao walikuwa wanauofa wale waliotoka. Manake ni kwamba hizi timu hazina vikosi vipana, zina vikosi vya kawaida tu. Hapa sizungumzii Simba, sizungumzii Yanga peke yake, nimejumuisha. Na hata ukiwaangalia Simba pia, mchukue pale nyuma pale, chukua Hamza weka pembeni, chukua Che Malone Fondoh weka pembeni, mchukue labda kidogo Zimbwe kidogo ana ushindani, lakini ukiangalia wachezaji watatu ambao wanaweza kuwatoa pale Simba, Simba naye anapoteza ile sifa kusema ina kikosi kipana. Hawa wote wana vikosi vya kawaida, na vikosi hivi vya kawaida maanake inatakiwa waongeze wachezaji wenye ubora katika kushindania ligi.
Wanaweza kufanya vizuri, lakini linapokuja swala la kimataifa msimu huu Simba na Yanga wasipofanya vizuri, wasipokuwa makini, hawawezi kutinga hatua za robo fainali. Tumeelewa vizuri? Yaani Simba na Yanga zisipokuwa makini kutinga robo fainali, Simba klabu shirikisho, Yanga klabu bingwa, hawawezi kwenda robo fainali kama wasipochanga karata zao vizuri, kwa sababu tempa ya Yanga imedrop, alafu Simba bado nikiwaangalia wote wanajitafuta. Pamoja na Simba kuongoza ligi katika msimamo, lakini bado sio kwamba Simba imerejea katika ubora wake ule, sio Simba ile ya pira biriani. Na hata Yanga yenyewe na tunavyotizama sasa hivi bado imedrop, tofauti na Yanga ya msimu uliopita. Kwa hiyo wapo watu ambao watapinga, lakini ukweli ni kwamba kama Simba na Yanga wanataka kuingia robo fainali mpaka kwenda nusu fainali, wafuate haya ninayoyaeleza ama wanisikilize kwa makini. Kwanza, wajihesabie ni wachanga katika michuano ya kimataifa, wasijihesabie wao ni majiant. Mfanyakazi kwenye kazi ama kwenye kampuni anapoanza kufanya kazi anakuwa na moto sana, anakuwa na hali sana ya kufanya kazi, hali mpya. Lakini wengine wanapokuwa wamezoea majukumu yao wanachukulia ni kawaida, na ndio maana unaona kuna timu zikifungwa hata wachezaji hawastuki, hata pressure hawana, hata maumivu tena hawana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameshazoea, wanachukulia ni kawaida. Lakini mchezaji akiwa ni mpya, akiwa ni wa moto kwelikweli, akijiona mimi bado underdog, natakiwa nigeuze meza kibabe, atajitoa zaidi na atafanya makubwa. Kwa hiyo kama Simba na Yanga wanataka kufika hatua za robo fainali katika michuano yao, Simba shirikisho, Yanga klabu bingwa, inabidi wote wajione kama wachanga, wasijihisi kwamba wao wana ukubwa huo. Bado hawana ukubwa huo Afrika. Umeelewa vizuri? Zipo timu zenye ukubwa Afrika, na timu ambayo inatisha zaidi ni Al Ahly, sijui umeelewa vizuri. Lakini timu zingine hizi bado zinafuatana, kwa hiyo inabidi wafanye kitu. Hazina vikosi vipana, inatakiwa watie watu kwelikweli katika madirisha ya usajili, dirisha dogo, watie watu kwelikweli, wajiimarishe, wazibe mizizi yao. Lakini vile vile linapofika swala la kujitolea kwa jasho na damu, wanatakiwa wavuje jasho na damu. Sasa ukimwangalia Aziz Ki amedrop, ukimwangalia Pacome amedrop, ukiwaangalia hata Simba wenyewe nao bado wanaungaunga, sio ile Simba ya zamani ya pira biriani, pira ambayo linakuwa linachezwa katika ubora wake. Kwa hiyo inabidi wajipange vizuri ili kuweza kupata matokeo. Nadhani ni haya, kama wakiwa makini zaidi, Simba wajihesabie ni wadogo, Yanga wajihesabie ni wadogo, alafu waje kupambana na majanti, waseme tunakuja kuonyesha nguvu za kijana na kupambana mzee, watapata matokeo. Lakini wakijiona wao ndo kila kitu, hawawezi kufika mbali. Asante, endelea kusubscribe channel yako ili kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea katika Costa TV.